Kwa serikali za kaunti kuwezesha kutolewa kwa shilingi bilioni 46 zaidi kwa magatuzi.
The law remains that that section is unconstitutional, and so therefore no deductions can be made.
Na chama cha LSK chasuta halmashauri ya KRA kwa kuendelea kukusanya ushuru wa nyumba licha ya ada hizo kutangazwa kuwa kinyume cha sheria na mahakama. Na mtazamaji, sasa karibu tuweze kukujuza taarifa hizo kwa kina. Jina langu ni Sarafina Robi, mwenzangu wa ishara ni Lensa Odingo. Tukianza ni kwa Rais William Ruto leo ametia saini kwa sheria mswada wa mgao wa fedha za ziada kwa serikali za kaunti unaolenga kutoa shilingi bilioni 46 zaidi kwa magatuzi. Akizungumza katika ikulu ya Nairobi, rais alisema sheria hiyo inaashiria hatua muhimu katika kuimarisha ugatuzi na ugavi wa rasilimali kwa kaunti. Rais alisema serikali tayari imetoa shilingi bilioni 31 kwa kaunti na fedha zaidi zitatolewa katika wiki zijazo.
Saini kwa mswada huo kunajiri majuma mawili baada ya kutolewa kwa shilingi bilioni 31 kwa kaunti katika juhudi za kukamilisha malipo yaliyocheleweshwa ya shilingi bilioni 81 kwa kaunti na Wizara ya Fedha. Akizungumza katika ikulu ya Nairobi, Rais Ruto aliwahakikishia magavana kwamba watapokea fedha zaidi na mgao huo hivi karibuni.
We are again planning in the next week or two to pay another substantial amount of money, again to support our counties for them to discharge their responsibilities. I'm also very happy that counties are beginning to also look at other avenues of raising resources.
Sheria hiyo inaitaka hazina kuu kutoa fedha kwa kaunti ifikapo tarehe 15 ya kila mwezi za mwezi unaofuata. Hata hivyo, hali haijakuwa hivyo kwani Wizara ya Fedha imekuwa ikichelewesha utoaji wa fedha kwa hadi miezi minne ikitaja changamoto za mtiririko wa fedha unaosababishwa na ukusanyaji duni wa mapato na deni la serikali.
I must say that we continuously are working towards making sure that whenever we have resources, it is shared between the two levels of government equitably so that every level of government can discharge their responsibilities.
Ruto alipongeza baraza la magavana kwa kuondoa rufaa iliyowasilishwa mahakamani ambayo ilikuwa kikwazo katika kuafika makubaliano.
On this issue is a very welcome development, and it goes to the spirit of both levels of government working together and both levels of government working also with the legislature so that we can find mechanisms of us working together without the acrimony that comes with taking ourselves to court.
Kati ya shilingi bilioni 46 zitakazotolewa kufuatia kutiwa sahihi kwa sheria hiyo, shilingi milioni 450 zitatumika kukamilisha makao makuu ya kaunti tano zikiwemo Lamu, Isiolo, Nyandarua, Tharaka Nithi na Tana River baada ya serikali za kaunti hizo kushindwa kukusanya ushuru wa kutosha kukamilisha miradi hiyo. Sheria hiyo pia inapendekeza kutengwa kwa shilingi bilioni 5 kwa ajili ya mpango wa mbolea ya ruzuku.
Our farmers, as the fertilizer is made available, let us use the seeds, the fertilizer that has been made available for us to be able to grow food in our country, because it is the only way we can get rid of the shame of hunger in our nation.
Kwingineko mtazamaji, ni kwa watu wawili akiwemo afisa mmoja wa polisi aliyestaafu wameuawa kwa kupigwa risasi, watu wengine wakiuguza majeraha katika hospitali ya rufaa ya Maralal baada ya kushambuliwa na majangili katika eneo bunge la Samburu Magharibi, kaunti ya Samburu. Haya yanajiri juma moja tu baada ya kushuhudiwa kwa mashambulizi sawia eneo hilo yaliyopokea mauaji ya watu kadhaa akiwemo mwakilishi wadi mmoja. Kamanda wa polisi eneo hilo Thomas Ototo hata hivyo amewahakikishia wakazi usalama baada ya maafisa zaidi kupelekwa sehemu hiyo. Daktari wa hospitali hiyo James Ikonya amesema majeruhi wanaendelea kupokea matibabu, miili waliouawa ikihifadhiwa katika makafani ya hospitali ya rufaa ya Maralal.
Coming day in, coming day out, tunapoteza mtu mpaka viongozi.
Hiyo barabara kwa sababu tunaumia, hata si watu wa malori tunaogopa siku hizi kwenda huko. Ni kama tumepewa kasi, inabidi twende usiku.
Wasamburu hana fujo hata wale watu wote ambaye anawawa, labda alikuwa anachunga tu ng'ombe yao, hakuna fujo.
Tunaona mgonjwa wetu anaendelea vizuri, ako out of danger na pia hata anaweza kuzungumza na anaendelea na matibabu vizuri. Kwa bahati mbaya juzi na jana pia tuliweza kupokea maiti mbili ambazo zilikuwa zimetoka sehemu mbili tofauti.
Kando na hayo ni kuwa chama cha wanasheria nchini kimetishia kumshtaki kamishna mkuu wa halmashauri ya ukusanyaji ushuru nchini kwa kutoza ada ya nyumba za bei nafuu kutoka kwa mishahara ya wafanyikazi. Chama hicho kimetaja hatua hiyo kuwa ukiukaji wa agizo la mahakama, ikisema ushuru huo ulitangazwa kuwa kinyume cha sheria na serikali kuzuiwa kutekeleza makato ya ada hiyo. Chama hicho pia kinapanga kuwashtaki waajiri ambao wamewatoza ada hiyo wafanyikazi kinyume cha agizo la mahakama.
Fuata sheria. Huu ndio msimamo wa chama cha wanasheria nchini kwa serikali wakati serikali ikiendelea kutoza ushuru wa nyumba. Chama cha wanasheria LSK kinasema halmashauri ya ukusanyaji ushuru nchini inaonyesha mfano usiofaa.
KRA is part of the parties that were in court, both in the High Court and in the Court of Appeal. And we know that they have competent lawyers within their organization that would have advised on the effect of the Court of Appeal failing to give an order to stay the implementation of the High Court decision.
There is no legal basis to deduct the housing levy, and this action amounts to contempt of court and arbitrary imposition of tax. The Law Society of Kenya shall immediately commence contempt of court proceedings against the Commissioner General of the Kenya Revenue Authority.
Chama hicho kinasisitiza kwamba kitashinikiza kurejeshwa kwa ada hizo zilizotozwa kinyume cha sheria.
Ni muhimu tuende kotini tufanye application ya contempt na tuitishe pia serikali iweze kurudishia wale ambao wamekatwa hizo pesa kinyume cha sheria, na tunatumai kwamba kabla wiki huu ufunge tutakuwa tumeenda kotini.
We call upon all employees who have suffered this illegal deduction to get in touch with the Law Society through our email address, and we will share the same and share their salary payslips to facilitate the filing of the application seeking refund of the illegally deducted due.
Wakati huo huo, chama hicho cha wanasheria kimekashifu kushambuliwa kwa madaktari huku kikiitaka serikali kushughulikia matakwa yote yaliyoibuliwa na madaktari.
LSK will join in solidarity with KMPDU in taking all necessary action to ensure justice is served for Dr. Davji. We demand that the Inspector General of Police and IPOA take immediate steps to hold the rogue individuals who committed this heinous attack personally liable.
Chama hicho kimeilaumu polisi kwa kutumia nguvu kupitia kiasi dhidi ya maafisa wa vyama na miungano ya wataalam wanapotetea haki na maslahi ya wanachama wao na Wakenya kwa jumla.
Na mtazamaji, zimetimia takriban dakika 9 juu ya alama na taarifa yake Kamchemenza inatukamilisha awamu ya kwanza ya Darubini. Tunachukua pumziko fupi sana, tunarejea na taarifa zaidi, usiende mbali.
Man, and tonight it's all about celebrating the Kenyan talent, the Kenyan music.
His unique, instantly recognizable voice was one of the group's defining characteristics, standing out in a crowded field where comparisons are frequent.
Naonanga wazungu wakiangalia wanasema, "Oh my goodness, look at that green.
This is a story.
Wow, this is amazing fish story." Mimi hakuna kitu naona hapa, my friend.
Kwa nini?
Kwa sababu tunataka tusomeshwe hapa vizuri, kwa sababu masomo ndio msingi wa maisha.
Ten Commandment ukifuata hizo aye naye Rastafari. Yes, I.
Mimi nilikuwa nimekaa kwa barabara nikaona ngali inakuja pu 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 pu. Nikaangalia gari ya town nikaona ingine inakuja twa twa, nikasema iko jambo, nika maintain. Unaona nani?
Every Monday.
Naam, karibu tena mtazamaji, unaendelea kutazama Darubini ya Channel 1. Tukiendelea ni kwa mkuu wa mawaziri ambaye pia ni waziri wa mashauri ya kigeni Musalia Mudavadi amewataka mabalozi wa Kiafrika kuunga mkono azma ya Kenya kuwania wenyekiti wa tume ya Umoja wa Afrika. Mudavadi alitoa wito huo alipokutana na mabalozi wa Afrika kuzungumzia kuhusu uwezo wa changamoto za bara hili. Haya yanajiri mwaniaji wa wenyekiti wa tume ya AU Raila Odinga akitarajiwa kuelekea nchini Rwanda kutafuta uungwaji mkono na rais wa nchi hiyo Paul Kagame. Maelezo zaidi ni katika taarifa yake Giverson Maina.
Serikali ya Kenya imeimarisha kampeni ya kuwania wadhifa mwenyekiti wa tume ya Umoja wa Afrika. Jumatatu asubuhi, mkuu wa mawaziri ambaye pia ni waziri wa mashauri ya kigeni Musalia Mudavadi alikuwa mwenyeji wa mabalozi wa Kiafrika. Musalia alitumia fursa hiyo kuwashawishi mataifa ya Afrika kuunga mkono azma ya Raila Odinga.
This is an opportunity for the Eastern Africa region. Kenya has an interest. And in this respect, we will be humbly coming to you soon to seek your support and the support of your countries.
Mkuu huyo wa mawaziri alisema mpango kama vile kuondolewa kwa visa kwa mataifa ya bara Afrika kunaashiria kujitolea kwa nchi ya Kenya kuimarisha biashara na umoja baina ya mataifa ya Afrika.
We are aware that the implementation of the visa-free regime has its teething challenges, but I want to assure you, Your Excellencies, that we are aware of these concerns, which we continue to address, and we shall soon have a flawless regime.
Kufikia sasa nchi tano ikiwemo Tanzania, Uganda, Burundi na Afrika Kusini zimeidhinisha azma ya Raila kuwa mwenyekiti wa tume ya Umoja wa Afrika. Giverson Maina, Darubini.
Naam, tunamtakia kila la heri. Tukiendelea ni kwa waraibu watatu wa zamani wa dawa za kulevya ambao wamerekebisha tabia wamejitwika jukumu la kuongoza kampeni dhidi ya dawa hizo katika kaunti ya Nakuru. Watatu hao wanatumia ufahamu wao kuhusu dawa hizo zilizosababisha wawili kati yao kupoteza uwezo wa kuona kama mfano kwa vijana kujiepusha na uraibu huo. Hatua hiyo inajiri wakati ambapo wito umetolewa kwa wadau wote kushirikiana kufanikisha vita dhidi ya mihadarati.
Afisa wa kitengo cha polisi cha kupambana na wizi Stephen Hinga hakuwa kipofu hapo zamani. Alipoteza uwezo wake wa kuona mwaka 2016 na baada ya kutafuta ushauri wa daktari alifahamishwa kwamba hali hiyo imesababishwa na tabia ya kuvuta bangi ambayo alianza akiwa mwenye umri wa miaka 11. Hata hivyo, kikosi chake kilimweka kwenye mpango wa kurekebisha tabia na sasa anatumia nafasi hiyo kuendeleza kampeni dhidi ya matumizi ya dawa za kulevya.
Kwa ile miaka ambayo nilitumia bangi ilikuwa inataka kunipea saratani ya ubongo, ndio nikafanyia upasuaji wa ubongo. Ilikuwa kama grade 2. Then from hapo nikaenda India nikafanyiwa radiosurgery, na hapo ndio niliuliza dukuza daktari, mbona hii tumor na ilitolewa nikarudi? Akaniambia utumizi wa bangi unaweza kuwa unasababisha.
Hii ndiyo kanusu.
Kwenye jitihada zake aliungana na Joseph Kimani ambaye anakumbuka akibugia pombe na rafiki yake Jumapili moja alasiri na kumpelekea kukosa kuona vyema pamoja na kuumwa na kichwa na kulazimika kulazwa hospitalini.
Nikaanza kuona hii kama kuna nyesha huku mbele, kuangalia nyuma yangu ni kama kuna nyesha, ni moshi moshi.
Sasa wakati niliangalia namna hiyo nikashindwa hii ni nini tena imeniingia kwa macho.
Alan Wachira ambaye ni mraibu wa pombe anayeendelea kurekebisha tabia anaeleza jinsi alivyotengana na mke wake, hatua iliyompelekea kuanzia kunywa pombe na kubaki bila pesa wala marafiki.
Sige kuongelesha hivi kama sija kunywa. Sigeenda pahali ama hata kazi kama sija kunywa.
Ni wito yangu kwa kijana, kwa mtu yote ambaye anaweza kuwa ananitazama, hepuka utumizi wa mihadarati.
Ajaribu tu aonane na wenye wanajua kuwazungumzia, azungumziwe ili aweze kuachana na hiyo pombe, sababu hii pombe sasa imekuja na aina mingi sana.
Watatu hawa waliungana kuwahamasisha vijana na wazazi katika kaunti ya Nakuru wanakoishi. Haya yanajiri huku wazazi wakitoa wito wa kuchukuliwa kwa hatua za haraka na serikali kuu pamoja na zile za kaunti.
Bangi inavutwa mpaka kwa vijiji. Bangi inavutwa mpaka wazazi wamechukua mikono juu. Bangi inavutwa mpaka ndani ya nyumba na watoto wa shule. Bangi imekuwa kama chakula.
Pale mbeleni watu wanatumia pombe na watu hawakuwa wakifa kwa wingi ama kupotea macho kama yale mambo yenye tunaona wakati huu. Kwa hivyo hii ni kumaanisha kuna mbinu ambazo zinataka kumaliza kizazi cha Wakenya.
Sheria zote zile zilikuwa zinahusika katika uvutaji wa bangi na pombe zirejeshwe kikamilifu katika police stations, zirejeshwe kikamilifu katika mahakama na katika sehemu zile zingine, kwa sababu hii pombe itatumaliza kabisa.
Kwa waraibu waliorekebisha tabia hawatasita juhudi zao za kuhakikisha watu wengine katika jamii yao wanajiepusha na dawa za kulevya kwa minajili ya vizazi vijavyo. Yusuf Far, Darubini.
Naam, shukran sana Fara kwa taarifa hiyo yenye ushauri mkubwa sana. Tukiendelea mtazamaji, ni kwa serikali inashinikizwa kusikiza matakwa ya wahudumu wa afya matibabu, huku kukiwa na msukumo unaoendelea wa mageuzi katika sekta hiyo. Chama cha madaktari humo nchini kimetoa notisi ya mgomo wa siku 7 nchini kote na kuishtumu serikali kwa kutotilia maanani masuala muhimu yanayoathiri sekta hiyo. Kama vile mwanahabari wetu Beatrice Gatonya anavyotuarifu, madaktari na wauguzi pia wanazidi kushinikiza serikali kuangazia swala la kupandishwa vyeo, bima ya matibabu na matatizo yanayoathiri utekelezaji wa huduma za afya kwa wote.
Madaktari waliandamana tena leo, wakati huu wakiwa na orodha ndefu ya matakwa. Madaktari hao walioandamana kutoka jumba la afya hadi bunge na wizara ya fedha walisema hawatalegeza kamba katika msukumo wao wa kutafuta mbinu mwafaka itakayofanikisha mageuzi katika sekta ya afya.
Lazima tupate ile apology ya kwanza kutoka kwa CS wa health. Hauwezi sema ati ile ilikuwa tu ya mia. Hakuna bahati mbaya. And we also know that the secretary had actually been warned by the same officer that if they do not stop, he was going to take him out. We are still worried he might be looking for him. So we want him arrested and arraigned.
Huku madaktari wakiandamana, matabibu na wauguzi pia walikuwa wakitoa makataa yao kwa serikali.
Tuko na interns. We have interns in the category of the medical officers, the pharmacists, the dentists, the clinical and the nursing. They are sent for internship every year. Lakini sasa huu mwaka tunaambiwa ati sijui hakuna pesa, sijui pesa zilienda wapi.
Walisema iwapo serikali haitachukua hatua katika muda wa siku 14 zijazo, hawatakuwa na lingine ila kugoma.
So we have given them 14 days. Kama ile haitafanyika, sisi wote tutoke, alafu tuwaachie pia wafanye kazi. Pande ya madaktari, KMPDU imepatiana 7 days from Monday next week we won't have doctors in the facility. Na sisi wengine hiyo Monday ingine.
Mbunge wa Endebess, Dr. Robert Pukose alitoa wito kwa maafisa wa polisi kufuata sheria wanapokabiliana na waandamanaji. Alitoa wito wa kufunguliwa mashtaka kwa afisa wa polisi anayetuhumiwa kumdhuru katibu mkuu wa KMPDU Davji Atellah.
It is very unfortunate what happened to Dr. Davji, and we condemn with the strongest terms possible. Police should not take law into their hands, and they should not, because medical doctors are trained to save life. Then how dare you, a policeman, shoot a doctor? That is very wrong. We condemn it, and that is not allowed. And the officer who shot him Should be prosecuted.
Kadhalika alisema bunge linaangalia kwa makini malalamishi yaliyowasilishwa kwao na madaktari na litachukua hatua zinazohitajika. Beatrice Gatonye-Ngetich, Darubini.
Sasa karibu kwenye safu ya biashara. Kenya imepokea shehena ya pili ya mabogi katika juhudi za kuimarisha uchukuzi wa reli. Shehena hiyo ya mabogi 430 ilizinduliwa leo na katibu katika Wizara ya Uchukuzi Mohamed Dakha, aliyesema mabogi zaidi yanatarajiwa humo nchini katika muda wa miezi miwili ijayo. Taarifa zaidi ni kwenye mseto wetu wa biashara.
Shehena ya kwanza ya mabogi 50 iliwasili humu nchini majuma 4 yaliyopita, ambayo ni sehemu ya juhudi ya serikali za kuboresha uchukuzi wa mizigo kutoka baharini hadi bara. Na hivi leo shehena nyingine ya mabogi 232 yatakayotumiwa na treni kwenye reli ya kisasa na mengine 200 ya kutumiwa kwenye reli ya zamani yalizinduliwa. Maafisa wanasema mabogi hayo yataongeza kiasi cha mizigo inayosafirishwa na kuchukua mahali pa yale yaliyoko ambayo yamedumu kwa zaidi ya miongo minne.
We made a decision through our minister to ensure that the railways, both for the old line and the new line, we continue to enhance capacity.
Kwingineko, ipo haja ya kukuza uvumbuzi na ushirikiano katika sekta ya ushirika kwa manufaa ya vyama vya akiba na mikopo. Afisa mkuu mtendaji wa benki ya Sidian Chege Thumbi anatoa wito wa kuimarishwa kwa mahusiano kati ya benki na vyama vya ushirika ili kuongeza ujumuishaji wa kifedha.
We extend the digital solution where it's a web-based application where members, whether you are customers or non-customers, you can access bid bonds for when you're tendering for various services in county, national government or parastatals. And this is an innovative solution by Sidian Bank that is extended to the SACCOs and other customers of the bank.
Hatimaye, wafugaji kutoka maeneo kame wametakiwa kukumbatia kilimo cha mboga za kiasili kwa lengo la kupunguza utegemeaji wa mifugo kama kitega uchumi bali na kuimarisha afya yao. Kaunti kama vile Kajiado ambapo wakazi hutegemea ufugaji wa kipato zimeanza kuchukua hatua za kujumuisha mboga za kiasili katika lishe yao.
African leafy vegetable is one of the sources where we'll not only be in addressing the issue of food and nutrition security, but we are also actually addressing the issue of income generation.
Edna Murungi, Darubini.
Ulienda, then your IQ is not functioning.
Sitaki sina na sitaki.
Mtume.
Open your eyes. Buchu buchu.
Kizungu yake ni ya kuongea kwa mdomo, hana haifiki kwa mfuko yake.
Na nilisikia akikwambia atakupeleka Dubai.
Labda nipeleke hapa Isili.
You look very smart.
Hapana, hii imesonewa hapo Kathonzweni, hapo tu sokoni.
Hii ni yako.
Umenipatia tu.
Hiyo fanya nayo ile kitu wewe nataka.
It is rumbling you.
Karibu sasa tuelekee viwanjani. Kama kawaida, wengi wananiita Karanja David ama ukipenda KD. Waziri wa michezo Ababu Namwamba alifanya mashauriano leo na waziri wa Morocco wa elimu na michezo Chakib Benmoussa kuzingatia masuala ya michezo na creative arts. Wawili hao walikubaliana uhusiano mwema kati ya taifa ya Kenya na Morocco katika ujenzi wa ushirikiano. Morocco ilishinda maandalizi ya kombe la bara Afrika mwaka 2025 na pia kuandaa michuano ya kombe la dunia kwa pamoja mwaka 2030, huku Kenya ikitarajia kujifunza mengi inapojiandaa kuwa mwenyeji wa kombe la bara Afrika mwaka 2027.
To even deepen this friendship between our two countries, and we have agreed on an MOU We're going to have an MOU as a formal arrangement to cement this relationship. And this relationship will cut across many fields, different sporting disciplines, from football to athletics, volleyball, rugby.
Kenya has a very high performance in different disciplines, and we can learn a lot from Kenya and Kenyan experience in such fields. And the same, Morocco is preparing some worldwide, continental or worldwide events in different sports and mainly football, and we can also share how we are preparing such events. So
Kenya ilimaliza katika nafasi ya 4 kwenye mbio za mita 400 kwa wanariadha wanne kupokezana kijiti, huku mashindano ya dunia ya riadha ya viwanja vya ndani yakikamilika mjini Glasgow nchini Scotland. Ubelgiji waliibuka washindi huku Marekani na Uholanzi wakimaliza katika nafasi za tatu, za pili na tatu mtawalia. Timu ya Kenya ikiongozwa na Zablon Ekwam, Kelvin Sane, Wiseman Were na Boniface Mweresa ilifuzu kwa fainali baada ya kumaliza kwenye nafasi ya tatu kwenye nusu fainali.
Timu ya Kenya ikiongozwa na Zablon Ekwam, Kelvin Sane, Wiseman Were na Boniface Mweresa ilifuzu kwa fainali baada ya kumaliza kwenye nafasi ya tatu katika nusu fainalini. Kikosi hicho kilijikakamua na kumaliza katika nafasi ya 4 nyuma ya Ubelgiji, Marekani na Uholanzi walionyakua nafasi za kwanza tatu. Timu hiyo iliandikisha rekodi mpya ya bara Afrika na kitaifa ya dakika 3 na sekunde 6.71. Mkenya Vivian Kiprotich alimaliza katika nafasi ya 4 kwenye mbio za wanawake za mita 800. Mkenya mwingine Vincent Keter alimaliza katika nafasi ya 10 kwenye mbio za mita 1500 kwa wanaume.
First, we are thankful because having taken part in the World Indoor Championships, it's a great step. First time we got the finals, and there we came number 4. So we believe it's a brick by brick we build as we move on.
Sela Unyango, Darubini Michezo.
Timu za taifa za wanaume na wanawake za mpira wa wavu Malkia Strikers na Wafalme Stars zimeimarisha mazoezi katika ukumbi wa Kasarani kabla ya kushiriki michezo ya bara Afrika inayoendelea mjini Accra nchini Ghana. Timu hizo zitaondoka humu nchini Jumatano hii pamoja na timu ya judo na timu ya mpira wa mikono.
Timu hizo zimekuwa kambini kunoa makali yao kabla ya michuano hiyo, huku mechi zao za ufunguzi zikiwa tarehe 12 mwezi huu. Mabingwa watetezi Malkia Strikers chini ya ukufunzi wa Jafeth Munala itashirikisha wachezaji wazoefu waandalizi Esther Mutinda na Maklit Nekesa, huku washambulizi wakiwa Lois Simiyu na Pamela Adhiambo. Timu hiyo itaongozwa na nahodha Masi Moim katika safu ya washambulizi pamoja na Julian Namutira na Jemaima Siangu, huku Agripina Kundu akiwa libero. Timu ya wanaume itajumuisha wachezaji chipukizi na walio na uzoefu, huku ikiongozwa na nahodha Enoch Mogeni. Waandalizi ni Brian Meli na Kelvin Kipkosgei, huku wachezaji wa katikati wakiwa Simon Kipkorir, Brian Kamonde, Wilson Cheruiyot na Levis Ogutu. Timu hizo ziko kambini Kasarani na zitaondoka humu nchini Jumatano wiki hii pamoja na timu za judo na timu ya mpira wa mikono. King Mwangi, Darubini Michezo.
Bernard Langat na Judith Jepngetich waliibuka washindi wa mbio za barabarani za kilomita 15 za Kapsabet katika kaunti ya Nandi. Langat aliandikisha muda wa dakika 44 sekunde 13.7 huku Kiprotich Langat na Felix Kirui wakiridhika nafasi za pili na tatu mtawalia. Katika kitengo cha wanawake, Judith Jepngetich alifika utepeni wa kwanza mbele ya Janet Jepkosgei na John Jepkosgei waliokamilisha orodha ya wanariadha wa kwanza watatu. Washindi walituzwa shilingi 250,000 huku wanariadha waliomaliza katika nafasi ya pili na tatu wakipokea shilingi 150,000 na 100,000 mtawalia.
It's an elaborate thing that we are going to be doing across the country. Everywhere in the country will go there. And this is the right time for us to be in Nandi and to get new talent and new people being uplifted to the sportsman's glory. We are happy that we are going to be awarding the new Champions, because Betika is about making champions. It's the home of champions.
Mtazamaji, kufikia hapo nakamilisha Darubini Mchezo. Sarafina, je, kama una chamno?
Na sina cha mno mimi kidogo.
Kama ni kuaga sasa.
Ehe, kabisa.
Tupatane kesho.
Kesho mida saa 1.
Ushasema shughuli kazi kwako basi.
Haya, mtazamaji, kama alivyosema, pia mimi nafungasha virago vyangu hapa kwenye Darubini. Nimekuwa ni msomaji wako Sarafina Robi, mwenzetu wa ishara amekuwa ni Lensa Odingo. Kuwa na usiku mwanana, tukutane tena hapo kesho.
Kama kawaida KD, kwaheri.
Man, and tonight it's all about celebrating the Kenyan talent, the Kenyan music.
His unique, instantly recognizable voice was one of the group's defining characteristics, standing out in a crowded field where comparisons are frequent.
Naonanga wazungu wakiangalia wanasema, "Oh my goodness, look at that green.
This is a story.
Wow, this is amazing fish story." Mimi hakuna kitu naona hapa, my friend.
Kwa nini?
Kwa sababu tunataka tusomeshwe hapa vizuri, kwa sababu masomo ndio msingi wa maisha.
Ten Commandment ukifuata hizo aye naye Rastafari. Yes, I.
Mimi nilikuwa nimekaa kwa barabara nikaona ngali inakuja bu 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 bu. Nikaangalia gari ya town nikaona ingine inakuja twa twa, nikasema iko jambo, nika maintain. Unaona?
Every Monday.
Allahumma innaka
KBC Channel 1 imeandaa vipindi spesheli katika mwezi mtukufu wa Ramadhan mwaka huu kwa ajili yako.
Allahu Akbar.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Kando na ukumbi wa Kiislamu na hutuba ya Ijumaa, kutakuwa na makala yanayoangazia maswala ya funga, mawaidha,
Whosoever witnesses the month of Ramadan, then he should fast.
vipindi vya mapishi
Katika mapishi ya Ramadhani tutatayarisha pilau ya korosho. Utahitaji viazi, vitunguu vinne vikubwa na zabibu.
na kaswida mbalimbali.
Ramadan kana.
Pia tumekuandalia kalenda ya Ramadhan ili kukuweka kwenye mstari wa mbele katika funga yako. Tazama runinga ya KBC Channel 1 katika mwezi huu mtukufu wa Ramadhan ili kukuza na kuhifadhi imani yako.